Sasa tunaangazia kilimo ambapo wadau katika sekta ya kilimo na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Laikipia wamepigia debe mchakato wa kukusanya, kusafisha, kukausha na kuhifadhi mbegu asilia kwa lengo la kuhifadhi aina mbalimbali za mimea kwa matumizi ya baadaye. Tazama. Katika hafla ya maonyesho ya mbegu asilia na utamaduni wa chakula wa mwaka wa 2025 chini ya kauli mbiu mbegu za uhuru na ustahimilivu, athari za mazao asilia katika uendelevu na usalama wa chakula ziliangaziwa kwa undani, hasa katika mazingira yanayobadilika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Where is our origin kuhusu maneno ya seeds? Wapi tumetoka kuhusu
Akizungumza katika hafla hiyo, naibu gavana wa kaunti ya Laikipia Reuben Kamuri alielezea umuhimu wa taifa kuhakikisha usalama wa chakula unafikiwa kwa kuhifadhi mbegu asilia na kukumbatia mbinu endelevu katika kilimo.
without a good seed bank na pia good variety, then we cannot even talk about food secure nation. Pia maneno ya kuensure we have the best practices in terms of smart farming. Nikiongea kuhusu smart farming, naongea kuhusu irrigation methods tunafanya mzuri, tunanunua mashine mingi ambazo zinafanya mechanization na ndio tuweze kulima vizuri.
Na tunafurahi ya kwamba katika kazi hii ambayo
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya usalama wa viumbe maarufu Biodiversity Biosafety Authority Ann Maina alisisitiza umuhimu wa sera za ikolojia ya kilimo, akisema kuwa ni mbinu endelevu yenye manufaa kabambe.
agroecology inaleta hizi sustainable practices zote, organic agriculture, ambapo tunaweza kuangalia mambo ya maji, mifugo, afya yetu, afya ya udongo, afya ya wanyama wetu, ili tuweze kukuza vyakula ambavyo vinaleta manufaa katika maisha yetu.
Aidha, mkurugenzi huyo aliashiria wasiwasi wake kuhusu sheria ya mbegu ya hapo awali, akiitaja kuwa kinyume na katiba.
Miaka miwili imepita, tulienda kotini na juu ya issue ya the Seed Act ambayo ilikuwa very punitive, na tumekuwa tukienda pale Machakos High Court, na mwezi wa Novemba tunangoja judgment ya kwamba tunasika constitutional interpretation of our Seed Act vis-a-vis our constitution, sababu constitution inasema kila kitu kiasili, our indigenous knowledge, our seeds take priority.
Tunafurahia sana kwa sababu tunaweza kuhamasisha jamii waweze kuelewa umuhimu wa kuwa na mbegu zao ili waweze kuzihifadhi.
Mimi ni Seed Ambassador.
Jennifer Adoyo ambaye ni balozi wa mbegu asilia pia alitoa wito kwa wakulima kuhifadhi mbegu hizi, akisema kuwa zina ishara hai ya ustahimilivu, urithi na matumaini kwa vizazi vijavyo.
Kama mkulima, umuhimu mtu anaweza jiuliza ni umuhimu gani yenye inafanya tu celebrate hizi mbegu zetu kwa siku hii ya leo. Hizi mbegu zetu tukizihifadhi, tutapata kwamba zile mbegu ambazo zilikuwa zinajaribu kupotea, tutazihifadhi, tutazipata na zitatumika kutoka kwa kizazi kimoja ama kingine. Alafu hizi mbegu pia tukiziweka, utazapata mtu mkulima mmoja ako na mbegu zaidi ya moja. Sasa hiyo ingine ikikuangusha, utapata hiyo ingine ya kufanya nini, ya kukuamsha.
Maonyesho hayo yalijumuisha mazao mbalimbali kama vile nafaka, mikunde na mboga za kienyeji, miongoni mwa mambo muhimu yaliyovutia katika hafla hiyo ikiwa ni uzinduzi wa benki ya jamii ya mbegu, hatua inayolenga kuhifadhi na kuzalisha upya aina za mbegu za jadi. James Baraka, Runinga ya KU.